Yes, ebana, kama tunavyofahamu shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF limeshatangaza kufunguliwa kwa dirisha la usajili kwa nyota ambao ni wa kimataifa, wale ambao wanatarajiwa kusajiliwa katika vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara kutokea nje ya Tanzania. Na tayari tumeshaanza kuona Azam FC wamekamilisha sajili za takriban nyota wanne hivi wa kimataifa katika kikosi chao. Sambamba na hivyo kuna nyota wanne ambao inaelezwa wako mbioni kuachwa, akiwemo Aubrey Chona Chirwa, Mpiana Monzinzi, lakini pia Yahya Mohamed pamoja na nyota wengine wote wako katika orodha ya kuachwa katika kikosi cha Azam FC. Tukiukia katika klabu ya soka ya Simba, mara baada ya dirisha kufunguliwa na wenyewe kuna tetesi za baadhi ya nyota ambao inatajwa huenda wakamwaga wino kuitumikia klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini wakati tetesi za nyota wapya kuja katika kikosi, tuangalie wale waliopo, kwa sababu tunavyojua sheria katika kikosi kinaruhusiwa kuwa na nyota 10 pekee wa kimataifa katika kikosi ambacho kinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo ukitizama sasa katika upana wa klabu ya soka ya Simba na kikosi cha nyota 10 wa kimataifa kinaundwa na Sergi Pasco Wawa, lakini pia kunaye Tadeo Lwanga kutokea nchini Uganda, kunaye Joash Onyango kutokea nchini Kenya, lakini pia nyota wengine kama kina Clatous Chota Chama, Luis Jose Miquissone, Chris Kope Mugalu, Larry Bwalya, Meddie Kagere, MK14, sambamba na Chama Clatous. Nyota 10 hao katika kikosi cha Simba ambao ndio wanaunda lile jeshi la nyota wa kigeni katika kikosi hicho. Sasa basi ukiangalia endapo Simba inataka kusajili nyota mwingine wa kigeni ni lazima waweze kupiga chini aidha katika nyota hao 10 ambao wapo katika kikosi chao. Na ukiangalia performance wise, asilimia kubwa ya nyota hao wameonekana kuperform vizuri msimu huu, ukiachia labda Perfect Chikwende ambaye yeye fursa yake katika kuchezea kikosi cha kwanza kidogo imekuwa adhimu kutokana na uwepo wa nyota wengine katika kikosi. Lakini tetesi zinaeleza kwamba Chikwende tayari dili lake la kutolewa kwa mkopo kurejea FC Platinums limekwisha kukamilika na msimu ujao atatumika huko. Lakini pia kuna tetesi za MK14 Meddie Kagere, naye huenda akawa sio miongoni mwa nyota ambao wataendelea kusalia katika kikosi cha Simba msimu unaokuja, japo performance yake imekuwa juu msimu huu akifunga idadi ya mabao 13 katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia akiwa na mchango muhimu sana katika kuhakikisha Simba inaweza kufika hatua ambayo imeweza kufika msimu huu. Kwa hiyo na yenyewe tetesi inaelezwa kwamba APR pale nchini Rwanda wana monitor situation yake na Simba na wanaweza kuinasa saini yake endapo ataondoka katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini kuondoka pengine kwa nyota hao wawili kutatoa nafasi ya nyota wawili pekee. Bado pengine dirisha la usajili laweza kuleta wengine zaidi, kwa sababu kuna tetesi za Gerson Fraga Vieira kurejea kikosini, kuna tetesi za baadhi ya nyota kutokea nchini Zambia ambao wanatajwa kuja katika kikosi cha Simba. Wanataka pengine forward mwingine ambaye atakuja kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba kule mbele akisaidiana na John Bocco pamoja na Chris Mugalu. Hem, nipe wewe mawazo yako, kikitizama kikosi cha nyota 10 wa Simba wa kigeni, unahisi nani apigwe chini ili wengine wasajiliwe?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.